Mamia ya mawakili wa Zimbabwe waliandamana katika mitaa ya Harare wakitaka haki kwa wale walioshikiliwa na vikosi vya usalama kutokana na msako wa mwezi huu. Waliandamana wakitaka haki itendeke kwa waliokamatwa baada ya kutokea maandamano yenye ghasia ambapo zaidi ya watu 1,000 wamekamatwa toka Januari 14 kufuatia kusakwa na vikosi vya usalama. Wote walioshitakiwa wamekataliwa kupewa dhamana kwa kile wanasheria wanasema ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Takriban watu 50 wameshashitakiwa kwa kujihusisha na kufanya ghasia kwa umma na idadi ya watu kama hiyo wameshahukumiwa na kupewa kifungo hadi cha miaka 7 gerezani kwa mujibu wa makundi ya haki za binadamu. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amesema kwamba nchi tano zimejitokeza kutoa msaada kumaliza mgogoro wa boti za uokozi zilizosimamishwa nje ya Sicily zikiwa na wahamiaji 47. Boti ya Sea-Watch 3 ya kundi la misaada ya kibinadamu la Ujerumani iliwaokoa wahamiaji waliokuwa katika boti ya mpira iliyoondoka nchini Libya kwa zaidi ya wiki moja iliyopita, lakini Italia ambayo imefunga bandari zake kwa boti za misaada imekataa kuruhusu wahamiaji hao kuingia nchini humo na kuomba hifadhi. Mataifa ya Ujerumani, Ufaransa, Ureno, Romania na Malta zimeonyesha nia ya kusaidia, kwa mujibu wa Conte alipoeleza wanahabari. Korea Kaskazini haionyeshi nia ya kuachana na programu zake za silaha za nyuklia na imeendelea kufanya vitendo kinyume na kutojihusisha na silaha za nyuklia, kwa mujibu wa mkuu wa idara ya ujasusi wa Marekani Dan Coats. Kauli hiyo inakinzana na ya rais wa Marekani Donald Trump ikidai kuwa kuna maendeleo makubwa ya Pyongyang kuachana na mpango wake wa nyuklia. Coats amesema kwamba kwa sasa wanatathmini kwamba Korea Kaskazini inatafuta njia ya kubakia kama taifa la nyuklia na kuna uwezekano isikubali kuachana na mpango huo kwa kuwa viongozi wake wanaamini hiyo ndiyo itakuwa na manufaa kwa taifa. Amesema tathmini yao hiyo inatokana na uchunguzi wao kuhusu baadhi ya shughuli za taifa hilo ambazo zinapingana na juhudi za kuachana na programu za nyuklia. Maafisa waandamizi na wataalamu wa Marekani wanasema Marekani inahitaji washirika wake kuishutumu China kwa wizi wa teknolojia ya juu kupitia sheria za wizi wa mitandao. Hatua hiyo imekuja baada ya mwendesha mashtaka wa Marekani kufungua mashtaka dhidi ya kampuni kubwa kabisa ya dunia ya mawasiliano ya China, Huawei Technologies, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo na washirika wake wengine kwa shutuma za kufanya utakatishaji wa fedha na wizi wa teknolojia ndani ya Marekani. Kampuni ya Huawei inakataa mashtaka hayo. Beijing imesema kwamba shutuma za Marekani ni za kutengeneza. Mkuu wa idara ya ujasusi Dan Coats amewaambia wabunge kwamba hatua ya China katika wizi wa teknolojia, tafiti muhimu na mipango ya maendeleo pamoja na taarifa za watu wa Marekani ni mambo ambayo ni tishio kwa serikali ya Marekani na sekta binafsi.